Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Tena
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
yelile Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
yeyeye Tena haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Shangwe na vigelegele, wanaoamini ni mkono wa Bwana tu uliotufikisha hapa tulipo. Yelelelelele, yelelelelele, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu weyeye umenibeba. Haijawa haijawa haijawa
rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba.
uo uo Tena haijawa
Haijawa rahisi
yelilelele yelilelele
kufika hapa, mkono wa Mungu
ume Yeli haijawa
umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba.
yelele yelele ume Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa,
yelilelile ni mkono wa Mungu
umenibeba.
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu
uo,
umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu
umenibeba, umenibeba, Hey, umenibeba, umenibeba, ume tena umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba,
ni mkono wa Mungu
umenibeba.
Wala si kwa nguvu zangu, wala si kwa akili zangu, ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu
hey, yeah, yeah.
umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu
Hey, umenibeba, umenibeba, ume
umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu
tena umenibeba, umenibeba, hey, yeah.
umenibeba.
Shangwe na vigelegele mbele za Bwana, anastahili sifa.
We Yesu we umenibeba. Haleluya!
Yes, hallelujah.
Shangwe na vigelegele mbele za Bwana.
Yes, yes, yes. Hallelujah.
Yes.
Yes.
Yes. Unastahili wewe Yesu.
Hallelujah, Bwana.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara. Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara. Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara.
Yes.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara. Ubagile
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara.
mwana wa Kyara. Ubagile
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara.
tata, ubagile yelile mwana wa Kyara.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara.
Ubagile,
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyara.
unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Yes.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
wewe Yesu, unaweza wewe mwana wa Mungu,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
wewe unaweza
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu, wewe unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Abba, you are able, you are able, you are able, Son of God.
Yes.
You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able, you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
our God. You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able, you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Unastahili wewe Mungu kuabudiwa, kupewa sifa, unastahili kutukuzwa, maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Umejawa utukufu, umejawa na uweza.
Lord.
Sisi ni watu wako, wewe ni Mungu wetu, na ndio maana tunakuhimidi wewe Jehova, na ndio maana tunakutukuza wewe Mfalme ambaye unastahili Jehova.
Yes, Lord. Kweli Bwana, ni kweli Bwana. Ni kweli Yesu Kristo. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Yes, Lord. Mimi siwe neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote
Bila wewe Yesu, mimi siwezi
Ewe Yesu, siwezi mimi jambo lolote
jambo lolote bila wewe.
bila wewe.
Yes, ane nanama yerebosa. Yes, anama kalamane sarabare. Isetelema kalamadudubosia. Yes, ane, sane, sane. Riko samana rebeno kuria sataba. Ria kasete babo sanamane.
Yesu,
Sanamane.
Yesu,
Yesu. Come on.
you are worthy, God. You are mighty God. None like you, Father. As we bless your name, Lord.
Yesu.
Yes, Lord. Worthy, Lord. We bless your name, God. Karama Sateri Kayamosa. We Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu.
Peke yako ndiwe Mungu.
Yes, ane kabarabade.
Wewe ndio unayestahili sifa hizi, e Bwana.
Yes, atana. Rebo sanete mama.
Nasi tunakutukuza Jehova.
Ikamana serebo koria.
Umekuwa mwema kwenye maisha yetu, umekuwa kimbilio letu.
Yes, arebo riakana masa. We magnify your name, Lord Jesus.
Msaada wako umeonekana tele wakati wa mateso.
We bow down before you, the Lord Jesus.
Oh, lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote.
Tunakuabudu Bwana.
Mungu wa neema, umetukuka Jehova. Wewe ni Mungu wa pekee unayestahili sifa hizi, e Bwana. Umetukuka Mwokozi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uliyeshinda kaburi na mauti, unaye damu yako inayonena mema hata leo, inayotustahilisha kusogea patakatifu pa patakatifu pako. Tunaliinua jina lako saa hii tukikuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, maana hakuna taifa lililo karibu sana na Mungu wao kama vile Mungu ulivyo karibu nasi siku hii ya leo mahali hapa katika mkutano huu. Jehova, tunakutukuza kwa sababu tunaona uwepo wako na nguvu yako isiyo ya kawaida katikati yetu. Tumesikia habari nyingi umetenda kwa watu wako. Leo ni zamu yetu, tunataka kusikia kutoka kwako Mungu. Tumesikiliza shuhuda nyingi kutoka kwa watu wengine. Leo tunataka kuona kwa macho yetu katika mkutano huu kwa namna isiyo ya kawaida. Jidhihirishe Mungu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kama vile Mungu alivyosema mwenyewe ya kwamba wanapokuwepo wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, uko katikati yao. Lithibitishe neno lako e Bwana katikati ya mkutano huu kwa uweza wako usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni saa ya pekee kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa, saa ya jua kupunga. Mungu aliwatembelea katika bustani ya Edeni. Oh, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ni majira ya kipekee kwenye maisha yetu kutembelewa na wewe Mungu mahali hapa wakati kama huu, ukinena nasi Mungu neno lako lililo hai. Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu, tunajinyenyekesha mbele ya uso wako Mungu tunapoenda kusikiliza neno lako, kama ulivyosema mwenyewe Mungu katika kitabu cha Isaya kwamba neno lako halitakurudia bure, Lazima liyatimize makusudi yako. Kwa hivyo Mungu, ninakusihi neno lako litimize makusudi yako kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu na mtoto huyu, asubuhi na mchana wa leo. Asante Mungu kwa sababu mtumishi wako anaenda kusimama saa hii ukiwa umeachilia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu na ujasiri wa kulinena neno lako na ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa ajili yetu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu uko katikati yetu kwa utukufu wa jina lako. Pigia Yesu makofi yenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima, enzi na mamlaka. Haleluya, haleluya, amen.
Napewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa Jumapili nyingine, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Na tunamshukuru Mungu ametufanya bado tuko wazima, bado tuko hai na tuko pamoja. Leo kwangu ni siku ya pekee kidogo, maana tarehe 9 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa baba yangu mzazi. Na baba yangu mzazi yeye alituondoka miaka 8 iliyopita, lakini tunakumbushana kama watoto wake kila inapokuja tarehe 9 mwezi wa 3 tunatumana taarifa na picha zake na kusema leo tukumbuke mzee aliyetulea, aliyetufanya tumjue Bwana, aliyetutangulia kwenye utumishi. Kwa hiyo tunamkumbuka leo kwa namna hiyo kifamilia. Jana ilikuwa ni siku ya mwanamke duniani. Wangapi mnaelewa hilo? Nitaomba wanaume wote tusimame, wanawake wakae, alafu tupe makofi ya kutosha kabisa ya pongezi. Tunawapenda na tunawaheshimu, na bila nyinyi tusingekuwepo, na bila nyinyi hata vizazi vijavyo visingekuwepo. Maana nyinyi ni watu wa maana sana. Mungu awabariki sana. Wanaume tuketi. Na nimefurahia sana pia kuna tamko fulani kwenye jengo lile la YDCP na pia kwenye gari yao inasema tuko tofauti, wote tuko sawa. Nimeipatia eh? Tuko tofauti, wote tuko sawa. Na ndio somo, kichwa cha habari kwa siku ya leo. Tuko tofauti, wote tuko sawa. Ukienda kitabu cha Mwanzo na ukisoma kuhusu uumbaji wa Mungu, utakuta kwamba kwenye ule mstari wa 26 neno la Mungu linasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Yaani mwanzoni mwanzoni kabisa Biblia inaanza kutangaza na kuweka wazi kwamba mwanadamu amefanywa kwa sura, ameumbwa kwa sura yake Mungu. Baadaye anaendelea kusema kwamba aliumba mwanamume na mwanamke wote kwa sura yake Mungu. Na hapo mwanzo, kabla ya dhambi haijaingia duniani, amani ilikuwa inatawala. Mwanadamu alikuwa anaishi kwa amani na kwa furaha na bila masumbuko aina yoyote yale. Na hakuna aliyekuwa wa maana zaidi kuliko mwenzake. Wote walilingana, wote waliumbwa kwa sura yake Mungu, kwa mfano wake Mungu, na wote walikuwa wanaishi mbele za Mungu jinsi walivyoumbwa na yeye Mungu. Na Mungu alipoumba ulimwengu, anatathmini uumbaji wake, na katika ule mstari wa 31 Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema hivi, akaona kile kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anaangalia uumbaji wake, miongoni katika uumbaji wake yupo mwanaume, yupo mwanamke. Alipoangalia pamoja na wanyama na mimea na kila kitu, anatazama, anaona ni chema sana. Lakini ukienda sura ya pili utapata ufafanuzi zaidi jinsi ule uumbaji ulivyoenda. Na inaonekana pale katika uumbaji mwanadamu, Mungu anaona kwamba mwanaume yeye haitoshi peke yake, anahitaji pia na mwenzake ambaye ataishi naye. Na tunasoma katika Mwanzo sura ya pili na mstari wa 18, Bwana Mungu akisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Yale maneno wa kufanana naye yanaweza kueleweka pia wa kulingana naye, wa kufanana. Mnamwona kijana wangu Linus na mimi tunafanana, lakini hatulingani. Mimi ni baba, huyu ni kijana, mimi ni mzee, huyu ni kijana, lakini tunafanana. Na Biblia inaposema kwamba Mungu alimuumba mwanamke, yani mwanamume apate msaidizi wa kufanana naye, ni zaidi ya kusema kwamba sura tu kuna mwelekeo fulani. Lile neno wa kufanana naye inasema wa kulingana naye. Ni kama mtu unaposimama mnatazamana, yani macho yako level moja, unaangalia mbele, unamwona mwenzako yuko pale, ndio mtu ambaye unalingana naye. Lakini ukimwangalia kwa chini pale yuko chini yako, au ukimwangalia kwa juu yuko juu yako. Mwanamke aliumbwa awe msaidizi wa kulingana na huyu mwanaume. Sijui unaposikia lile neno msaidizi unafikiri nini? Mara nyingi kwa Kiswahili tunafanya yule msaidizi ni mtu wa kufanya shughuli ndogo ndogo au kusaidia. Kuna mwenye shughuli alafu kuna msaidizi. Sijui kama mnaielewa kwa namna hiyo, lakini mara nyingi Kiswahili ndivyo tunavyoelewa. Yaani kuna mwenye shughuli alafu tena kuna yule msaidizi. Na kuelewa hivyo tayari tunamweka mmoja awe juu na mwingine anakuwa chini. Hatulingani tena. Lile neno msaidizi ni vizuri kulielewa kwa maana yake halisi. Katika ile lugha ya Kiebrania ambayo inatumika wakati wa kuandika Agano la Kale, kuna neno ambayo inatumika ambayo tunaileta Kiswahili tunasema msaidizi, lakini lile neno lenyewe ni ezeri. Ezeri. Na ezeri ndio imeletwa msaidizi, lakini lile neno msaidizi maana yake hasa ni yani huyu mwanadamu apate mtu atakayemkamilisha, atakayemfanya awe kamili. Yani huyu mwanaume alikuwa hajakamilika bado, kwa alihitaji kusaidiwa akamilike, awe mtu mkamilifu kwa maana hiyo. Kwa hiyo neno msaidizi pale sio tu kusaidia shughuli, ni kumkamilisha afae lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Lile neno ezeri pia inatumika hata Biblia inapozungumza habari za Mungu. Ukienda kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 7 na mstari ule wa 12, tunamkuta nabii Samueli na neno la Mungu linasema hivi: ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri. Ebeneza tunasema kwa lugha nyingine. Lile neno ina maana kwamba Mungu hata sasa Bwana ametusaidia. Ebeneza. Yaani Mungu naye Biblia inamtaja kama msaidizi. Lakini sidhani kama wewe na mimi tunamwona Mungu ni mtu wa kutusaidia shughuli ndogo ndogo.
Mungu yeye ni msaidizi ili tuweze kuishi maisha yetu na tuweze kuishi katika ile kusudi alilokusudia Mungu. Kwa hiyo Mungu tunamtaja kama Ezeri, na mwanamke pia Biblia inasema ni Ezeri, ni msaidizi sawa sawa na Mungu kwa neno lile lile. Hiyo nimeweka kama utangulizi. Mnakumbuka Jumapili iliyopita nilianza na kasemina ya ndoa, na leo tena ninaanza na kasemina ya ndoa kidogo pale, nachomekea angalau. Unajua wanaume wengine inabidi wape dozi ndogo ndogo ndio watakuja kubadilika. Ukiwapa yote kwa mara moja wanaweza wakafumba masikio wasisikilize. Lakini dhambi sasa ikaingia katika uumbaji, na dhambi inapoingia iliharibu ule mpango wa Mungu. Mwanadamu anatoka kwenye ule mpango Mungu, anafukuzwa kwenye ile bustani ya Eden, pale mahali ambapo pana amani, pale ambapo kuna utulivu, pale mahali ambapo pana chakula cha kutosha, pale mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Dhambi ilipoingia, mwanadamu alifukuzwa, aliondoka, alitenganishwa na Mungu, na dhambi ikamfanya awe mbali na Mungu. Na mwanadamu anapokuwa mbali na Mungu, atatafuta mahali pengine kujipatia yale mahitaji yake anayoyahitaji. Maana anahitaji amani, anahitaji mwongozo, anahitaji faraja, anahitaji kutambuliwa na mambo mengi. Na kama mwanadamu yuko mbali na Mungu, atatafuta hayo mambo mahali pengine. Na ndio maana utakuta wengi tunaenda kwenye pesa. Tunadhani nikiwa na pesa, nikiwa na mali, basi hapo nitakuwa nina amani. Wengine wanaenda kwenye vyeo, wanadhani kwamba nikiwa tu na cheo fulani au nikiwa na nafasi fulani, basi hapo nitakuwa nimefika mahali. Wengine wanazama kwenye mahusiano mbalimbali, kwenye mapenzi na kwenye mambo mengine mengi, wanadhani kwamba nikiwa tu na hayo, basi hapo nitakuwa nijipatia mahitaji ya maisha yangu. Lakini wewe na mimi tunajua kwamba hayo hayapatikani kule, yanapatikana kwa Mungu. Lakini dhambi ilimtenganisha mwanadamu na Mungu. Dhambi pia iliwatenganisha watu. Sio kwamba iliwatenganisha wanadamu na Mungu, hata watu wenyewe walitenganishwa kwa sababu ya dhambi. Ukienda Mwanzo sura ile ya 11 utakuta habari za ujenzi wa mnara, ule mnara wa Babeli. Na tunasoma katika ule mstari wa 4, watu wanasema hivi: haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Watu, dhambi imeingia, kiburi kimepanda, wanataka kujionyesha kwamba wao ni wa maana, wanataka kujifanyia jina, na wanataka wawe walikuwa na kusudi kwamba tusitawanyike usoni pa nchi yote. Lakini matokeo, walipoanza kujenga ule mnara na Mungu alipoona kusudi lao, akaingilia kati, akachanganya zile lugha, na matokeo yakawa ni kwamba lugha zilichanganyikana na watu wakatawanyika, wakasambaratika, walitawanyika usoni pa nchi. Kusudi lao tusitawanyike, lakini matokeo walitawanyika. Dhambi sio kitendo tu ambacho tunakifanya labda wakati fulani. Dhambi ni nguvu fulani ambayo inatupeleka mbali na kusudi la Mungu, ambaye ndani yake kuna matendo ya hapa na pale ambayo tuna mara nyingi tunasema nimetenda dhambi. Lakini dhambi ni mwelekeo, ni nguvu fulani ambayo inatupeleka mbele, mbali na kusudi lile la Mungu. Na tukiwa mbali na Mungu sasa ndipo tunaanza kupata zile shida ambazo pia Adamu na Hawa walijionea wakifukuzwa kutoka ile bustani ya Mungu. Dhambi ilipoingia pia, mwanadamu alianza kuona zile tofauti zilizopo Kati ya mwanaume na mwanamke na mambo mengine ambayo tutakuja kuyaona. Walianza kuona zile tofauti badala ya kuona kile kinachowaunganisha. Adamu na Hawa, Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini na kujifanyia mavazi ya kusitiri uchi wao. Kumbuka kwamba siku zote tangu uumbaji wao wako uchi, lakini dhambi inapoingia ni kama ile haribu ule mtazamo. Yaani walianza kugundua kitu ambacho kimekuwepo siku zote, lakini ghafla ni kama wanaanza kuiona, na walipoiona wakaionea aibu, wakaanza kufunika, wakaanza kuvaa, wakaanza kubadilisha ule muonekano ambao walikuwa wamepewa na Mungu. Wameona zile tofauti zao badala ya kuona kile kinachowaunganisha na kwamba wao wote ni sura yake, mfano wake Mungu. Tofauti zilikuwepo tangu mwanzo na wote walikuwa ni mfano wake Mungu. La tofauti zile ambazo Mungu ameweka katika uumbaji wake ili uumbaji ukamilike, mwanadamu sasa aliona kwamba ni mbaya na inahitaji kufichwa. Walitoka katika hali ya kuona wote wako sawa na kupendeza, wakaona tofauti zao na wakaanza kufichana. Hayo ni matokeo ya dhambi, mambo yote haya. Zile tofauti zikaendelea, zikazidi. Kutoka ule mnara wa Babeli sasa, watu wakaanza kutawanyika. Kila mtu mwenye lugha inayofanana wakaenda kivyao. Makabila yakaanza kupatikana, mataifa, watu wenye lugha moja ambao wanakaa pamoja wakajitenga na wengine. Kwa hiyo kila wenye lugha yao pale, kila wenye lugha nyingine pale, kila wenye lugha nyingine pale, watu wakaanza kutawanyika, tofauti zikaanza kuonekana wa kikabila, na ukabila nao ukaanza kuingia, na ubaguzi wa kikabila ukaanza kuingia kati ya wanadamu kipindi kile. Kipindi kile nacho tofauti za uwezo zikaanza kuonekana. Watu wakiwa kwenye bustani ya Eden pale walikuwa katika mpango wa Mungu, wote walikula chakula bila kusumbuka, na Mungu alikuwa anaangalia mahitaji yao. Dhambi ilipoingia, uwezo zikaanza kutofautiana. Kuna aliyefanikiwa zaidi labda kwenye kilimo akawa na chakula kingi, mwingine hakufanikiwa sana. Kulikuanza kuwepo na watu tajiri na watu maskini. Baadaye hao watu tajiri wakaanza kumiliki watu miskini, paka kuwepo na mabwana na watumwa. Tofauti zile mwanadamu alizitengeneza wakati dhambi ilipoingia. Tofauti za jinsia zilikuja wakati dhambi ilipoingia, wakaona ule uchi wakaficha, na dhambi ikafanya kwamba jinsia moja ikajifanya kuwa wa maana zaidi kuliko jinsia nyingine, na jinsia moja ikaanza kukandamiza jinsia nyingine na kuitawala, na ubaguzi wa kijinsia ukaingia na kutawala mtazamo wa watu. Baadaye siku zikaendelea na kuna tofauti ambayo ilikuja kuonekana kati ya Waisraeli na mataifa. Na Musa anapokuja, sheria inakuja, taifa teule la Mungu na mataifa mengine, na wao ilibidi wajitenganishe na watu wengine. Na ishara ni ile ambayo tulizungumza Jumapili iliyopita, ilikuwa watu wa Israeli watahiriwe. Kwa hiyo walijulikana kama taifa ya waliotahiriwa, na mataifa mengine ni wale wasiotahiriwa. Na mtu aliyetahiriwa ilikuwa ni marufuku hata kula chakula pamoja na watu ambao hawajatahiriwa. Ilikuwa ni marufuku kuoana.
Kuwa na ndoa ya mchanganyiko kati ya watu wa Israeli na mataifa mengine. Ilikuwa pia ni marufuku kwa mtu ambaye yuko kwenye jumuiya ya watu wasiotahiriwa kuingia katika hekalu la Bwana na kufanya ibada pale pamoja na watu wengine waliotahiriwa. Haya yote nimeyaweka kama msingi mpate kuona kwamba tofauti zile zilikuja kwa sababu ya dhambi. Kabla ya dhambi tofauti zile hazikuwepo. Ubaguzi wa aina hizo, zile tofauti, matabaka, viambaza ambavyo vilikuwa vinatenganisha watu vilikuwa havipo, lakini dhambi ilipoingia ndio mambo hayo yakaonekana. Tunakuja sasa Yesu anapokuja duniani na kazi aliyoifanya Yesu. Na sasa tusome Waefeso sura ile ya 2 na mstari ule wa 11 na kuendelea. Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 na kuendelea. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akaibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Paulo hapa anaandikia kanisa la Efeso, na watu wa Efeso ni watu wasiotahiriwa, sio Wayahudi, ni Wayunani, ni watu wengine, kabila lingine. Na Paulo sasa anasema nyinyi tuliwaona kwa namna fulani, na mlikuwa mbali na ahadi yake Mungu, na mlikuwa yani hamuhesabiki miongoni wa wale watakaorithi ufalme wa Mungu. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa kwa karibu kwa damu yake Kristo. Bwana pewe sifa sana. Tunapokuja Agano Jipya na tunapokuja kwa kazi ile ambayo Yesu alifanya pale msalabani, tunakuta kwamba zile tofauti ambazo zimekuja kwa sababu ya dhambi kuingia duniani, Yesu sasa anaziondoa, anaondoa vile viambaza vyote vilivyokuwa vinatenganisha watu. Pazia ile ya hekaluni ambayo ilikuwa inazuia watu wasiingie patakatifu patakatifu, wakati Yesu anapokata roho pale msalabani, Biblia inasema pazia ilipasuka kuanzia juu mpaka chini, kama ishara sasa mlango uko wazi kwa wote kufika mbele za Mungu patakatifu patakatifu. Bwana pewe sifa sana. Viambaza vile vilivyokuja na dhambi Yesu anaondoa, na si kwamba anaondoa tu dhambi ya mwanadamu, anaondoa na ule, anabadilisha na ule mtazamo tunavyoangaliana, tunavyotazamana, tunavyowaona wenzetu. Kama tulikuwa tunaona wenzetu ni wa namna fulani, tunaweka labda kiambaza fulani au tunaweka mpaka fulani, hatuchanganyikani na watu wengine kwa sababu tulikuwa na mtazamo fulani. Yesu anapoingia anaondoa vile viambaza, anaondoa ule utofauti. Anasema sasa sisi sote ni kitu kimoja ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa sana. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 18 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 18 na kuendelea, Paulo anaendelea kusema hivi: kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kazi ya Yesu sio kuondoa dhambi tu. Kazi ya Yesu ni kuunganisha, kupatanisha, kutengeneza kile kilichokuwa kimeharibika. Kazi ya Kristo haiondoi zile tofauti. Haifanyi watu wote kuwa wanaume au haifanyi watu wote kuwa Wayahudi. Yesu hawafanyi watu wote kuwa wa namna fulani. Tunabaki na tofauti zetu, lakini tunabadilika katika mitazamo. Tunaanza kuangaliana si kwa zile tofauti, tunaanza kuona kile kinachotuunganisha na tunaona kwamba sisi ni kitu kimoja. Bwana apewe sifa sana. Hapa nimekuja na nyenzo leo, na hapa nitawapa shida leo, maana wengine mna kiu tayari. Mtaangalia tu, mtatamani, lakini hamtakunywa sasa. Mtastahimili tu. Mnaona vitu hivyo hapo? Na hapa kuna nyingine nyingi tu. Hunatumia kama mfano. Kuna swala la umoja na kuna swala la kufanana, kuwa sare. Katika Kiingereza tunasema unity and uniformity. Hapa mnaona maji ya Kilimanjaro haya. Maji haya ya Kilimanjaro. Hapo ni umoja ama ni sare? Ni sare. Maana chupa hizi zinafanana, si kwamba tu zinafanana kidogo, yani ni kama sare. Yani hakuna tofauti kati ya chupa hizi. Yani ujazo ni ule ule, maji ni yale yale, rangi ni ile ile, shape, muundo ni ule ule. Yani hakuna tofauti, zinafanana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hizi chupa zingine zinafanana, ni sare au ni vipi? Mnaonaje? Zinafanana labda kwa namna moja ama nyingine, lakini bado kuna tofauti. Huyu hapa ni Coca-Cola, huyu naye ni Coca-Cola jamani. Tofauti ni ipi? Ujazo. Ehe, na nini tena? Rangi, nembo, nini tena? Kubwa, ndogo, ehe, nini tena? Ladha, kifuniko kiko tofauti. Ladha kivipi? Si Coca-Cola tu. Hii jamani ina sukari, hii haina sukari. Hii kama unataka kulinda kilo zako za mwili zisiwe nyingi, nenda na hii. Hiyo ni somo ya ziada leo. Lakini bado Coca-Cola. Hapa tena kuna soda zingine, kuna Fanta, kuna tonic water, kuna soda water, kuna Kilimanjaro kubwa ya maji. So chupa zote hizi Vinywaji vyote hivi ina kazi moja, ni kutuliza kiu na kumpa mwanadamu raha ya ile ladha anapokunywa. Chupa zote hizi, nembo zote hizi, aina zote za soda inatoka kampuni moja, kampuni ya Coca-Cola. Maana Kilimanjaro inamilikiwa na Coca-Cola. Hata Fanta, hata hii, hata hii, yote miliki ni moja, ni Coca-Cola. Mara nyingi tunadhani kwamba tunapookoka na tunapokuja kanisani lazima tufanane kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani tunafikiri lazima wote tuwe wa aina moja, lakini sivyo neno la Mungu inavyotuambia. Maana hatuwezi kufanana. Maana katika uumbaji tu Mungu alivyotuumba tuko tofauti. Kuna wenye miili mikubwa, kuna wenye miili midogo. Kuna watu weusi, kuna watu weupe. Kuna watu ambao wanachangamka kirahisi na kuna watu hawachangamki kirahisi. Kuna watu wa kila aina, tunatofautiana vipawa, tunatofautiana katika mambo mengi, alafu tena tunatofautiana kijinsia. Maana kuna wanaume na kuna wanawake, na ndani ya jinsia moja pia bado tunatofautiana. Kuwa kanisa la Mungu ni mfano wake, yani kuwa na umoja ni mfano wake ni huu hapa. Tuko tofauti lakini tuna lengo moja. Tuko tofauti lakini mmiliki ni moja, ni Yesu. Kanisa ni la Yesu. Lakini ndani ya hilo kanisa kuna watu wa jinsi hii wamejaa sana. Kuna watu wa jinsi hii hawakujaa sana. Kuna watu wa jinsi hii ambao wengine watapendwa sana na watu wengine, lakini wengine watasema nikikaa sana na huyu bwana itanipa madhara, kwa hiyo angalau wacha niende na huyu, tunapatana zaidi. Wengine wanasema mimi hapo nafanana na huyu. Wengine watasema ni hapa, wengine hapa na hapa. Yaani hapa una mfano wa kanisa lake Mungu. Hapa ni watu waliookoka, wenye vipawa vyao, wenye karama zao, wenye yale mambo yote ambayo wamepatiwa na Mungu. Wako tofauti, lakini wote wako sawa. Maana mmiliki ni moja ambaye ni Mungu Baba mwenyewe, na kusudi ni moja, kuwa kanisa lake katika nyakati hizi, katika ulimwengu huu, na kupeleka habari njema, kupeleka maji ya uzima kwa wale watu ambao hawamjui Yesu. Na tunaenda jinsi tulivyo. Wengine tunaenda na uweusi wetu, wengine tunaenda na uweupe wetu, wengine tunaenda na utamu wetu, wengine tunaenda na kauchungu fulani, na wote tuna kusudi fulani ya kupeleka injili kwa watu wasiomjua Yesu. Kuwa kanisa haina maana kwamba tunakuwa kitu kimoja, tunavaa sare. Hata ndani ya FPCT tu yenyewe, ukiangalia makanisa yetu hatuko uniform, hatuko sare, tuko tofauti. Tulivyo kanisa huko pwani, ukienda bara utakuta ni tofauti. Tu kanisa moja, lakini tuko tofauti. Baba ni moja, Mungu ni moja, Roho ni moja, lakini tuko tofauti. Ukienda Ulaya ndio utaona tofauti zingine sasa. Na wengine mtashangaa, mtasema hawa watu sijui wameokoka kweli au namna gani. Lakini tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, tunampenda Baba, tuko pamoja, mmiliki wetu ni yule yule. Tuko tofauti lakini tuko sawa.
Ukienda Warumi sura ile ya 12, Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 4 na wa 5. Kwa kuwa kama vile katika mwili moja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi pamoja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili moja katika Kristo, na viungo kila moja kwa mwenzake. Paulo anaendelea pia kufafanua hayo pia katika Wakorintho wa kwanza, anatoa mfano wa mwili, mwili wa Kristo. Na kama vile mwili ulivyo na viungo vingi, hata katika kanisa tuna viungo vingi, na katika karama za Roho Mtakatifu pia tuna karama mbalimbali, lakini yote ina kusudi moja. Ukienda sasa Waefeso sura ya 4, Paulo anaendelea kufafanua hayo. Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 11 mpaka 15 na 3. Naye akatoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine, sasa hii itanichezea hapa. Akatoa wengine kuwa nini? Mitume, manabii, wainjilisti. Akatoa wengine kuwa wachungaji, akatoa wengine kuwa walimu. Pia katika zile huduma tunazozifanya tuko tofauti, tuna ladha tofauti, tuna rangi tofauti, tuna namna tunavyofanya kazi. Lakini ukiendelea kusoma, wengine mitume, wengine manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Kusudi ni moja, sio makusudi. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo unajengwa na zile tofauti zetu. Mwili wa Kristo haujengwi kwa kuvaa sare na kufanana. Hata katika ujenzi wa ukuta tu, unapojenga tofali, kuna sehemu ya kuwa na tofali kubwa na kuna sehemu ya kuwa na tofali ndogo. Wajenzi mnaelewa? Yaani hata matofali hayafanani. Ili mwili sasa wa Kristo ujengwe, tunahitaji kukubali zile tofauti zetu zipate nafasi, zifanye kazi, ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Lakini Paulo katika Waefeso ile ile anaweka wazi kabisa ya kwamba ukisoma katika ule Waefeso sura ya 4 na mstari wa 4 hadi wa 6, mwili ni moja na roho ni moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja wito wenu. Baba Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Tuko tofauti ndani ya mwili moja, roho moja, Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu na Baba moja. Tunaunganishwa na lile ambalo halibadiliki. Hapa tutabadilika sisi, tutakuwa tofauti tofauti, tutaondoka sisi, watakuja wengine. Hata ili kanisa litabadilika. Kanisa linapata sura ya wale watu waliomo ndani ya kanisa, lakini kusudi la kanisa halibadiliki, na mwenye kanisa habadiliki, na yule tunayemwabudu habadiliki. Tunaunganishwa na kitu kile kile kimoja, maana mmiliki wa kanisa ni moja. Bwana apewe sifa sana. Ukienda sasa siku ya Pentekoste, kuna ishara nyingine ya kuonyesha kwamba Mungu aliondoa zile tofauti katika kazi aliyofanya Yesu pale msalabani, na Roho Mtakatifu aliposhuka, Mungu mwenyewe anaonyesha kwamba mimi sibagui watu, sifanyi tofauti kwa watu. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 1 hadi wa 4.
Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukiijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatoweka ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama wewe ni msomaji wa neno la Mungu, utajua kwamba katika kile chumba siku ile ya Pentekoste wapo watu 120. Kwa hiyo sio mitume tu, sio wanafunzi wa Yesu tu, wapo watu 120 pale. Wapo wanawake, wapo wanaume, wapo vijana, wapo wazee, wapo wasomi, wapo watu ambao hawajasoma. Kuna kila aina ya watu wako ndani ya chumba kile. Roho Mtakatifu anaposhuka, kuna ndimi zilishuka juu ya wangapi? Juu ya wangapi? Juu ya wote. Na sijui makatibu, nyinyi mnaoandika barua, sema labda unataka kuandika barua kwa washirika wote. Kama ni mimi ningefanya rahisi sana. Ningeandika barua moja, ningeacha tu mahali pa jina, lakini ile barua ambayo ina maelezo yote ningeenda ningetoa, alafu ningetoa photocopy barua ile ifanane, alafu ningeweka tu jina ya yule mtu ambaye nitamtumia ile barua. Mbinguni hakuna photocopy jamani, lakini kuna ndimi za moto zilitoka mbinguni juu ya wangapi? Juu ya kila moja. Kwa hiyo Mungu Baba amekaa ameandaa zile ndimi, akimwangalia hapa kuna mzee Mligo pale, ndimi yake hii hapa pa. Kuna mzee Kibiriti naye ndimi yake anaichonga hii hapa pa. Kuna bwana Wilfred naye ndimi yake hii hapa pa. Kuna mama yule pale ndimi yake hii hapa pa. Maana kila mtu ukiangalia moto, hakuna ndimi za moto zinazofanana. Hata uwashe moto wa kuni zile zile, lakini moto kila siku utakuwa tofauti, utacheza kinamna yake kila siku. Ndio kazi ya ndimi ya moto, na kila mmoja kapata ndimi yake. Na katika kile chumba kuna wanaume, kuna wanawake, kuna wazee, kuna vijana, kuna wenye elimu, kuna ambao hawana elimu, kuna watu wa kila aina. Mungu yeye anapomwaga Roho wake Mtakatifu hana ubaguzi, anamwaga juu ya kila moja. Na ndio maana Petro anaposimama ile siku ya Pentekoste, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, anaanza kuwahubiria watu wa Yerusalemu. Anawaambia, enyi watu wa Yerusalemu nisikilizeni. Alafu anaanza kuhubiria, alafu ananukuu maneno ya nabii Yoeli yanayosema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote. Watu wangapi? Wote, roho yangu, na wana zenu, wana wenu na binti zenu watatabiri. Si vijana hawa? Ushakuwahi kumwona kijana ambaye tunamtambua kama nabii? Lakini Biblia inasema hapa, wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Roho Mtakatifu anakuja, ametumwa na Mungu. Yesu amekufa msalabani, ameondoa vile viambaza, ametengeneza njia ya kurejesha watu Waje katika ule mpango wa kwanza wa Mungu wa uumbaji wake, kuwa mfano wake Mungu, kuishi katika amani na furaha pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu sasa anakupa, tupe nguvu ya kuweza kuishi maisha hayo, anakuja juu ya wote. Mungu anaonyesha kwamba mimi sina ubaguzi, kwenye ufalme wangu hakuna upendeleo, wote wako sawa. Kama ni mwanaume, kama ni mzee, kama amesoma, kama hajasoma, kama ni mtu mweupe, mtu mweusi, wote ni kitu kimoja mbele za Mungu. Na Roho Mtakatifu anashuka, anafanya kazi yake pale. Bwana apewe sifa sana. Dhambi iliwatenganisha watu, Yesu anawarejesha watu. Dhambi ilikuwa inawabagua watu, Yesu anawakaribisha watu tena. Dhambi ilitengeneza viambaza, Yesu anaondoa vile viambaza. Tuko tofauti lakini tuko sawa. Bwana apewe sifa sana. Taenda kumalizia, nitaomba watu sita mje hapa mbele, na kati yao asikosekane mwanamke mmoja. Fanyeni tu haraka haraka, watu sita. Sasa naona mnakuja wanaume tu na nahitaji angalau mwanamke mmoja. Kwa msimame wawili wawili. Hapa kuna wawili. Nenda hivi kidogo. Nyinyi hapo, nyinyi hapo na ninyi hapo. Sawa. Haya. Tufungue Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 na mstari ule wa 26 na kuendelea pale. Kwa maana nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa sababu nyinyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mwanaume wala mwanamke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ikawa ninyi ni wa Kristo, basi nyinyi ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hapa tuna vikundi vitatu. Huyu hapa ni Myahudi, huyu hapa ni Myunani, huyu hapa ni huru, mtu huru. Wewe bahati mbaya umekuwa mtumwa. Huyu hapa ni mtumwa. Huyu hapa ni mwanaume na huyu hapa mwanamke. Vikundi hivyo aina sita za watu ambaye Paulo amewataja katika Wagalatia. Hivi ndivyo tunavyowaona watu mara nyingi. Tunawaweka kwenye vikundi mbalimbali. Tunasema huyu ni wa kabila fulani, huyu wa kabila fulani, huyu ni wa jinsi hii, ana uwezo huo, huyo naye ana uwezo huo, huyu ni wa jinsia hiyo na huyu yule ni wa jinsia hiyo. Anaposema Paulo pale ni kwamba katika Kristo hakuna vikundi vya jinsi hiyo. Maana kinachotokea tunapompokea Kristo na tunapobatizwa, Biblia imesemaje hapo? Tunamvaa Kristo. Kwa hiyo huyu Myahudi anakuja kumvaa Kristo. Kwa hiyo haonekani Myahudi, anaonekana Kristo. Tuko pamoja? Huyu Yunani naye anapookoka na kubatizwa anamvaa Kristo. Haonekani Myunani, anaonekana Kristo. Huyu naye mwenye watumwa wake, mwenye uwezo, mwenye mapesa, mwenye nafasi, anamvaa Kristo. Na anapomvaa Kristo atabadilika.
Na ataonekana Kristo katika maisha yake. Huyu mtumwa naye Mungu habagui, anapookoka anamvaa Kristo. Na hata kama ni mtumwa, hata kama hana pesa, hata kama hana uhuru, lakini ni huru katika Kristo, maana amempokea Kristo, amemvaa Kristo. Na sisi tunapomwona tunamwona Mkristo mwenzetu. Huyu mwanaume naye pamoja na changamoto zake zote anamvaa Kristo. Na hatumchagui huyu kwa sababu ni mwanaume, tutamchagua huyu kwa nafasi fulani kwa sababu ni mtu ambaye ameokoka, ni Mkristo na anatufaa. Huyu mwanamke naye katika wokovu wake na katika kubatizwa kwake anamvaa Kristo. Na hatumtazami tena tunasema yule mama, yule mwanamke yule. Tunamwona ni Mkristo mwenzetu mwenye vipawa vya Roho Mtakatifu, mwenye karama za Roho Mtakatifu. Anaweza akawa mtume, anaweza akawa nabii, anaweza akawa mwinjilisti, anaweza, na sasa naomba mnielewe, anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa mwalimu, maana amemvaa Kristo. Tofauti zile ambazo ziliingia wakati dhambi ilipoingia, Yesu anaondoa. Tunapomvaa Kristo hakuna zile tofauti tena, maana kwa Kristo wote, mpaka na mzungu naye anamvaa Kristo, na hatambuliki kama mzungu, anatambulika kama Mkristo mojawapo na Wakristo wengine kwenye kanisa moja. Tuko tofauti kama zile soda, lakini miliki wetu ni moja na ni Yesu Kristo, na tumesafishwa na damu moja, damu ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Maana Kristo alipokufa msalabani hakumwaga damu zaidi kwa Myahudi. Damu ile ile iliyomwagika kwa Myahudi ilimwagika kwa Myunani. Hakumwaga damu zaidi kwa huyo mwenye nafasi zake na mwenye mapesa yake. Damu ile ile ilimwagika kwake ilimwagika kwa huyu mtumwa. Na Mungu Yesu hakumwaga damu zaidi kwa mwanaume. Damu ile ile ambayo inamuokoa mwanaume ni damu ile ile ambayo inamuokoa mwanamke. Kwa hiyo katika kanisa jamani, sisi ni watoto wa Mungu, tumemvaa Kristo na sisi tunakuwa kitu kimoja, tunaunganishwa si kwa sababu tunavaa sare, kwa sababu tunafanana, tunaimba nyimbo zinazofanana, wala tunavaa mavazi yanayofanana, ama tunaabudu kwa namna moja tu. Hapana, tunaunganishwa katika tofauti zetu kwa sababu tumemvaa Kristo, na Kristo ndiyo kiunganishi kikuu kwetu sisi sote. Bwana apewe sifa sana. Asanteni. Kwa hiyo katika kanisa hakuna Myahudi wala Myunani. Katika kanisa hakuna nafasi ya kuweka watu kwenye vikundi fulani ama kuruhusu ukabila wa aina yoyote kuingia kanisani. Katika kanisa sio sisi, kabila ni moja tu, na ni kabila ambalo Yesu mwenyewe ni kiongozi wetu na anatutambua kama watu wake. Sisi ni Wakristo, full stop. Kwa hiyo kanisa, kama kuna ukabila unaingia ndani ya kanisa, hilo kanisa linahitaji kutubu. Maana kama tumetubu na tumesafishwa kwa damu ya Yesu, vile zile tofauti viambaza vile vinavyotutenganisha havitakuwepo tena. Kwenye kanisa hakuna nafasi ya aina yoyote ya upendeleo ya kijamii. Kwa mfano, mtu ana pesa zaidi, kwa hiyo anapata nafasi kubwa zaidi kuliko yule ambaye hana pesa. Hakuna mtu huru wala mtumwa. Katika kanisa sisi sote ni kitu kimoja, na tuna cheo kimoja tu ndani ya kanisa, Na hicho cheo ni chetu sisi sote. Sisi ni watenda dhambi tuliokolewa kwa neema. Na bila hiyo neema sisi sio kitu. Kwa hiyo hakuna nafasi ya aina yoyote ya upendeleo ndani ya kanisa kwa sababu tu eti tuna nafasi fulani katika maisha yetu. Pia katika kanisa pasiwepo na nafasi yote ya kuwatenganisha wanaume na wanawake na kuwaona kwamba labda jinsia fulani linafaa zaidi kuliko jinsia nyingine. Sote tumemvaa Kristo. Sote tumempokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sote Yesu ametutambua kama watumishi wake, na tunamtumikia Mungu kutokana na jinsi Mungu alivyotuumba katika zile tofauti zetu, na tunaunganishwa pamoja kwa sababu ya damu yake Yesu. Hatutakuwa sare ndani ya kanisa, tutakuwa na tofauti zetu zitaendelea, lakini ule utofauti ndio unajenga mwili wa Kristo na mwili unapata nguvu. Bwana apewe sifa sana. Leo labda imekuwa ni semina zaidi ya mahubiri, lakini ngoja tukumbushane mambo muhimu. Na mambo haya ni muhimu kwa sababu ni msingi wa kanisa, jinsi tunavyolijenga kanisa la kimungu. Na inawezekana wewe, sijui unajitambua na soda ipi hapa au kinywaji kipi, lakini inawezekana wewe umeona kama umeonewa kwa namna fulani ndani ya kanisa ama katika maisha yako, kwa sababu labda wewe ni wa jinsia fulani, ama kwa sababu labda wewe una uwezo wa aina fulani, ama labda kwa sababu wewe ni wa kabila fulani. Leo ujumbe wangu kwako ni wa kukutia moyo, hata kama watu wamekubagua kwa namna fulani ama wamekuonea kwa namna fulani, lakini Mungu yeye anakuona kama mtoto wake. Yeye hana upendeleo. Lakini inawezekana wewe na hata mimi ni miongoni mwa wale ambao tumechochea zile tofauti, ama tumependelea labda watu wa namna fulani, na hatujaona kwamba kumbe Mungu yeye haoni watu kwa namna hiyo. Labda wewe na mimi tunahitaji kwenda mbele za Mungu leo na kumwomba msamaha na tusaidie tuweze kuishi na mtazamo ule ambao unakuja wakati tumempokea Yesu katika maisha yetu. Labda wewe umejiona kama wewe hufai, hutakiwi, yani watu hawakuhitaji, unasahauliwa kila wakati. Unaona kwamba mimi kwa nini niende kanisani? Sina maana, haina maana kabisa. Sipati nafasi ya kuhudumu popote pale, watu hawanioni, hata kunitambua kwa jina hawanitambui, ya nini? Lakini Yesu anakujua. Yesu anajua jina lako, alikufa kwa ajili yako na anakupenda wewe, na anapenda nikutie moyo kwamba endelea na huyu Yesu. Hawa watu wengine ambao wamekufanyia vibaya, mwachie Mungu. Mwachie Mungu, yeye atashughulika nao, lakini wewe endelea na Yesu. Tusimame pamoja na tumombe Mungu atusaidie katika haya ambayo nimeyasema leo, yale ambayo ametukumbusha nayo, ili tuweze kuishi sawasawa na alivyokusudia yeye. Mzee wa kanisa atakuja, atatuongoza pia kwenye maombi, lakini kabla ya hapo naomba sote tuinue tu sauti zetu na tumombe Mungu kutokana na haya ambayo tumeyapata leo. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako mchana huu wa leo. Wewe unatuona, wewe unatujua. Wewe unaona haya yote ambayo tunayapitia katika maisha yetu katika nyakati kama hizi. Na sasa be Mungu, tuko mbele zako, tunaomba msaada wako, tunaomba utusamehe, tunaomba utusaidie, tunaomba utuongoze. Mungu, tunatambua kwamba kuna sehemu za hapa na pale tumekosea, Ulimi umeteleza, matendo yetu pengine hayakuwa sawa, lakini Mungu tusamehe, tuweze kuendelea kufanya yale yaliyo mema kwa siku zijazo. Mungu tusaidie, tuna mtazamo wa kuonana sisi kwa sisi, kwa mtazamo ule jinsi wewe unavyotuona kama watoto wako tuliyemvaa Kristo, na kwamba sisi ni wa Kristo ndani ya damu yako. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Ninaomba faraja juu ya yule ambaye anahitaji faraja. Ninaomba umtie moyo yule ambaye anahitaji kutiwa moyo. Nahitaji umwinue yule anahitaji kuinuliwa leo, yule ambaye amesikia kukandamizwa, kuonewa ama kusahauliwa. Mungu wewe unamjua, utamuinua siku ya leo. Asante kwa sababu unasikia maombi haya katika jina la Yesu. Amen.